Swali yuko wapi?
Alifungwa mechi moja.
Ndio kwamba Gamondi tunaomba aendelee kubaki ndani ya Yanga na hawa wachezaji waliopo waendelee kuwepo.
Sasa ngoja nikwambie Wastara, ngoja nikwambie jambo la kubaki au kutokubaki liko katika mikono ya viongozi wa Yanga na kamati ya utendaji.
Viongozi.
Watajadiliana, wakisema Gamondi yes abaki, atabaki. Sisi kama mashabiki tutamsupport.
Na tunamwombea Mungu abaki.
Akisema mfukuze, watamfukuza, lakini kufukuzwa kwa kocha katikati sio jambo geni. Manchester United katoka kumfukuza kocha pale. Na kwanza mechi si hata 10 hazijafika. Huyu mwenyewe Robertinho kacheza mechi kibao hajafungwa.
Sawa.
Kafungwa mechi moja tu na Yanga wakamfukuza. Kwa nini wamfukuze? Kwa hiyo viongozi wataona, na tunapoenda kimataifa wengi wanasema kama atafukuzwa itakuwaje katika ligi ya kimataifa. Kocha yoyote anaweza akaja akafanya vizuri. Chelsea walimfukuza Andre Villas-Boas. Kocha alokuja alikuwa kocha ambaye Roberto Di Matteo alikuwa ni msaidizi wake. Wakaenda kuchukua UEFA, wakaleta ushindani mkubwa na vilabu kama Barcelona na Bayern ambao wenye makocha ambao ni wakubwa. Kwa hiyo jambo la kumfukuza kocha, viongozi wana vision gani? Na unapomfukuza kocha, replacement yake atakuja ni kocha wa design gani ili kwenda na mafanikio ya Yanga. Sisi tushaweka standard iko juu, akibaki wala akiondoka wala.
Mimi naomba tu abaki. Naomba Mungu atasaidia abaki.
Sawa, huyo ni Movich, shabiki smart akiweza kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kipo hivi sasa. Wao wanasema.